Baada ya kuwepo kwa taarifa ya kufutwa kwa video ya wimbo wa Harmonize kule YouTube ambao unafahamika kama Yanga Bingwa, hatimaye star huyo wa muziki nchini Harmonize ameweza kutumia ukurasa wake wa Instagram kuelezea kitu ambacho kinaendelea kuhusiana na kufutwa wimbo huo wa Yanga Bingwa. Kwa mujibu wa posti ambayo ameweka kupitia Insta story yake, imesikika sauti ya INNOSS'B ikisema, ni kweli kaka, najua jana usiku nilimwambia wakala wangu atume barua pepe YouTube akiwaambia kuna mtu ambaye hamtambui anatumia madai kwenye wimbo kutoka Tanzania, lakini anatumia wimbo wake. Kwa hivyo tayari tulifanya hivyo jana usiku na hata ninazungumza naye sasa wakala wangu. Kwa hivyo nitamuuliza ikiwa tayari kuna mrejeo wa maoni hayo yaliyofanyika tangu hapo jana.
Of course, brother, I know. I already told last night, I told my agent to send an email to YouTube saying someone that we don't recognize is using a claim on a song from Tanzania, but he's using my song. So we already did that last night. And I'm even talking to him right now, my agent. So I'm going to ask him if there is already a feedback. That was done since last night.
Harmonize aliweza kuposti sauti hiyo ambayo umetoka kuisikia na kuisindikiza na caption ambayo inasomeka hivi: kuna kamchezo kanaendelea ndugu zangu, ila Mungu na Masela fresh haina noma, kila anayehusika afanikiwe zaidi. Very good guy. Akamtagi INNOSS'B, Yanga Bingwa will be back soon, iingie YouTube namba 1 now. Dah, na hivi tumeshinda, sema fresh, ikiwa inamaanisha kwamba tayari kuna mazungumzo ambayo yanaendelea kati yake yeye pamoja na INNOSS'B na wako katika hatua za kurejesha wimbo huu ambao kwa maelezo ya INNOSS'B ni kwamba alipata taarifa kutoka kwa ajenti wake kumuelezea kwamba kuna madai ya kazi yake kutumika na mtu kutokea Tanzania. So tuendelee kusikiliza kwa wingi wa taarifa, habari na matukio. Nipo hapa kukufahamisha kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea kufuatia wimbo huu ambao katika tamasha la Yanga Day au kilele cha wiki ya mwananchi Harmonize aliweza kuperform na ni miongoni mwa ngoma ambayo inafanya vizuri. Ukipita kwenye mitandao ya kijamii huko, najua utakuwa umekutana na challenge zake za dobi dobi. Utakuwa umenifahamu vizuri. Nifahamike kama Dijumbo. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.
Mchezo Super ndio jambo ambalo linatukutanisha mimi na wewe muda huu. Mwezi wa 4 pia magari yalitoka, tukasema hapana, haiwezi kuwa hivi hivi tu. Kwa nini watu tusiwape nafasi ya wao kujichagulia? Unaitwa wewe, ulikuwa ni mshindi wa ushindi gani?
Ramadhani Swale wa gari. Nilichagua gari inanisaidia katika mambo yangu kwenda kwa wateja.
Nilivyopata ile pesa, kuna nilivyovifanya kama kununua mashine.
Haya, ngoja niwapeni wivu wa maendeleo. Kupitia mwezi huu wa 8 tumeongeza zawadi zaidi kupitia mchezo Super Jichagulie Zaidi. Pale kwenye bodaboda tatu tumeweka bajaji pamoja na pikipiki mbili. Yaani ukishinda unapata bajaji moja pamoja na pikipiki mbili.
Kabisa
Pale kwenye sehemu ya gari utapata gari ile ile Toyota IST. Ni mbali na kuwa utapata gari, lakini gari hiyo itakuwa full service, full tank. Na kama haitoshi, katika upande wa pesa taslim pale kwenye shilingi milioni 10 tumekuwekea pale shilingi milioni 15. Mambo yanatamanisha, mambo yamekuwa mazuri, yameboreshwa, na ndio maana unaambiwa jichagulie zaidi.
zaidi.
Patamu hapo. Jinsi ya kushiriki ni rahisi sana. Tuma shilingi 1000 kupitia Airtel Money, Tigo Pesa, M-Pesa, Halo Pesa kwenda nambari ya kampuni 222223. Kumbukumbu namba ni 777 au weka neno ITV. Kushiriki ni miaka 18 na kuendelea. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Mchezo Super, chaguo ni lako.